Kuanzia tarehe 10 nimesema walikamata vijana 11 Temeke. Vijana 11 Temeke tarehe 10. Lakini jana mkoani Iringa, kwenye jimbo la Iringa mjini, wamekamata vijana 110 ambao walitoka maeneo mbalimbali wakamatiwa pale. Mpaka sasa hivi hatujui hao vijana 110 waliekamatiwa Iringa wakapelekwa polisi Iringa, hatujui mpaka sasa hivi wako wapi. Makambako ambao ni mkoa wa Njombe walikamatwa jana vijana 74, hatujui wako wapi. Migori kwenye jimbo la Isimani jana walikamatwa vijana 35, hatujui wako wapi. Dodoma mjini walikamatwa vijana 37, hatujui wako wapi. Laela mkoa wa Rukwa jimbo la
Kwela.
Kwela wamekamata vijana 16. Sumbawanga mjini wamekamata vijana 35. Mikese Morogoro walikamata vijana 49. Jumla ya watu ambao wamekamatwa, nikiacha viongozi wakuu, watu ambao wamekamatwa ni vijana, viongozi na wanachama 443, na hawa wote hatujui wako wapi. Tumepeleka wanasheria kila mahali, tumepeleka viongozi wa chama kila mahali, lakini polisi haijataka kueleza wala kuonyesha wako sehemu gani. Wamekamatwa waandishi wa habari, wamekamatwa waandishi wa habari watano. Na ni hiki ni kitendo cha kulaniwa, kwa sababu waandishi wa habari watano waliyekamatwa walikwenda kama nyie mnavyofanya hapa kwa ajili ya kuujulisha umma mambo yanayoendelea. Yaani kama hapa waje polisi, badili ya kunikamata mimi waita, wakawakamata nyie. Nako wanazuia msifanye kazi yenu. Wamekamatwa waandishi wa habari watano ambao Jambo TV wamekamatwa waandishi wa habari wawili, Mwanzo TV amekamatwa mwandishi wa habari mmoja, na Chadema Media wamekamatwa waandishi wa habari wawili, kwa jumla watano. Kitendo hiki ni kitendo cha kulaaniwa kwa nguvu zote na vyombo vya habari na Watanzania wote wanayependa haki, ukweli na amani, kwa sababu ni kitendo cha kuzuia vyombo vya habari visitoe taarifa na kuujulisha umma mambo yanayoendelea. Hatuwezi kuvumilia mambo haya. Haya mambo ni ya kimagufuli. Hatuwezi kuruhusu Magufuli tena katika nchi hii. Kwa ni vizuri wakaelewa. Sasa wamekamatwa viongozi. Kwanza, kati ya waliyekamatwa jana jijini Mbeya, pamoja na viongozi wa kanda, pamoja na viongozi wa mikoa, pamoja na viongozi wa majimbo na wilaya na wanachama pale Mbeya mjini, amekamatwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu,